Alqaidah.
Naam, ni aje?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri.
Upo vizuri shehe wangu?
Alhamdulillah, mshukuru Allah. Ya, kama hivi unavyoniona.
Yaani mimi nikuona huko huu unyonge huu unanitia hofu baadaye baadaye bana. Mbona kama unyonge sana?
Unyonge ni wadua. Unyonge una mambo mengi sana. Lakini yote kwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu. Maana ametufikia siku hii ya leo, siku adhimu, siku muhimu sana kwa wana Simba. Siku ambayo Simba inaenda kuonyesha ufalme wake pale nchini Misri kwa Waarabu, sehemu aliyotoka manabii wengi pale wametoka, ni kitovu pale. Kwa hiyo yote kwa yote, leo Misri inasimama juu ya kuona mnyama Simba Sports Club anafanya kitu gani, na sisi wa Tanzania ambao tupo Tanzania tunaiombea dua Simba Sports Club kwa sababu nguvu inayo, nia inayo, na inaweza kufanya lolote sehemu yoyote katika ukanda huu wa Afrika.
Mechi ile ambayo ilitamatika 2-2. Kwanza ulikuwa na mami hatukuzungumza bana. Kwanza hii kwa kwako ilikuwa una hali gani na ukitizama mchezo ambao unakuja unayaona matokeo?
Ya, nilitamani sana kwa sababu siku ile nilikuwa na vibe kubwa sana, alafu isitoshe mimi sauti ilikauka mapema kwa sababu ya ile kujiamini, kuona kikosi changu kinanipatia matokeo, na matokeo haya niliyajua kabisa mapema kwamba kuna matokeo ya mbili, lakini Mwenyezi Mungu na yeye pia anapanga. Tunalopanga sisi binadamu na Mwenyezi Mungu naye pia anapanga, na wao kwa sababu na wao pia wanaomba. Kama sisi tumeweza kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie matokeo, na yeye pia ameomba. Mwisho wa siku tumetoka 2-2, tumegawana pointi 1-1. Lakini leo, siku hii ya leo ni siku ambayo ya wanasimba wote kujua kwamba tunaenda wapi. Matokeo ya leo tunahitaji ushindi tu, hatuhitaji kupata draw ya aina kwamba 1-1 tayari sisi tunatoka. Tukitoka slow slow sisi tunatoka. Sisi tunahitaji ushindi iwe bao 1, bao 2 na kuendelea, yote yapatikane. Tutoke 2-1, unaona? 2-1 sisi ni tuna nani? Sio 2-2 naondoka mimi naondoka, yes, naenda kwa sababu tayari.
Maana 2-2 umeenda mapenati. 2-1 umeenda. Wewe unaenda.
Kwa hiyo mtaji wangu mimi ni magori tu yawe mengi, lakini kwa Simba hii pia inafanyaje, inanipa nguvu, inaweza kupata matokeo yoyote. Yani usishangae kuiona Simba kama tulivyopata matokeo kule yani Kongo, basi hata hii pia tunaweza kupata matokeo, na matokeo haya kweli tunayo yani saa 11, yani dakika 45 za mwanzo tu tayari Simba anaongoza bao 1.
Watu walikuwa wanazungumza sana hasa sasa baada ya kutamatika kwa dakika 90 tarehe 20 2-2, watu wakasema kwanza cha kwanza bwana, shughuli yenu imeishia hapo hapo. Asanteni kwa kushiriki, kwa sababu kule Misri hamjawahi kupata matokeo. Yani kule ukiacha yale ambayo mlipigwa bao 5 mkaja tena mkapigwa bao 1-0, wanasema nyewe ndio shughuli yenu imeishia hapo. Hebu zungumza na wale ambao wanaamini shughuli ya Simba imeishia hapo.
Wanaoamini kama shughuli ya Simba imeishia hapo, sio Simba hiyo wanayojua wao. Simba sasa hivi imeshapiga hatua kubwa sana katika ukanda huu wa Afrika. Simba hii inatizamwa kwa jicho la tatu kwamba yani kwa nini yani isingekuwa inacheza Ulaya sasa hivi Simba yani inashindana na nini Manchester United, Man City, yani iwe pale EPL pale inashiriki nani, au iwe La Liga kule inakutana na Barcelona, Real Madrid, yani Simba hii. Lakini watu wa hapa wa Tanzania sisi tumekuwa ni watu mashuhuri sana wa kuzungumza. Hata Simba ifanye vizuri zaidi wataongea, ifanye vibaya wataongea. Mwenyezi Mungu atupe nini? Mwenyezi Mungu ametujalia kutupatia Simba hii ambayo ina hari na morali. Imetufanya sisi wa Tanzania tuheshimike, imetufanya sisi wa Tanzania tusomeke katika ramani ya Afrika na ramani ya dunia kwa ujumla. Ni Simba. Maendeleo yote haya yanakuja kwa sababu ya Simba. Lakini leo hii tuambie tu kwamba kilichomponza swara, naona ni kujifanya yeye ni Simba.
Kilichompoza swala ni kujifanya yeye Simba.
Swala ni kujifanya yeye kuwa Simba. Lakini yote kwa yote katika mbuga ya mnyama Simba anatoboa.
Swala ni nani?
Swala si ndio hao ambao wanaongea ongea. Wanaongea ongea maneno mengi, kwa hiyo na hata hao wengine ambao hawajulikani ila wao wanataka kuwa katika sehemu ya ufalme wa soka, na katika ufalme ule wenyewe ufalme una watu wake, na ufalme unawakataa watu wao kwa sababu hawamo, hawajulikani. Yani nembo ya Simba Sports Club ndugu yangu ni hatari. Yaani mpaka kama rais wa FIFA mwenyewe anajua kabisa slogan ya Simba, Simba nguvu moja. Yaani itoshe kusema kwamba Simba ni kubwa.
Hiyo tu inatosha.
Inatosha. Unaona kuna slogan za kimpira.
Yaani Simba nguvu moja, basi tukapambane uwanjani pale tuonyeshe nguvu moja. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba Sports Club walijaza uwanja. Japokuwa nje kadi zilizingua zingua sijui nini na nini kwa nani, lakini kadi zile kwa sababu pia humu ndani usalama ulikuwa ni mkubwa sana na viongozi walikuwa ni wengi sana, hawakutaka watu wazagezagae, lakini kwa pale tumeshaonyesha ishara kwamba si Simba tupo katika level gani. Na niwaambie tu kwamba Watanzania, na niwaambie tu wapenda mpira, Simba usiibeze, usiibeze mchana wala usiibeze usiku, itakushughulisha.
Itakushughulisha.
Itakushughulisha kweli kweli, na utahangaika kweli kweli, itakutesa kweli kweli, kwa sababu unachokihitaji wewe hautaweza kukipata kwa wakati sahihi. Lakini Simba ikiamua jambo lake linawezekana, na wachezaji wazuri Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, japokuwa katika mechi ya kwanza amecheza, lakini alikuwa anawachachafya chachafya. Unaona, kama angeendelea kubaki kidogo basi tungeweza kupata kitu, lakini mwalimu akaanza kuona basi tulia hapa. Unaona, akaongeza mtu mwingine, unaona, akaweza kuonyesha. Kwa hiyo Simba imekamilika. Yaani mtu yoyote kama ameweza kufunga Kanuti, basi kesho katika leo anaanza kufunga nani, Shomari Kapombe. Japo kuwa alikuwa ni sehemu ya upenyo, lakini Shomari Kapombe akasawazisha makosa yake, tukaanza kuimba Shomari mtu, Shomari sio hivi. Sisi ndo Watanzania, ngozi iliyojificha na mambo mengi sana, ndo sisi wenyewe.
Ndio tulivyo. Ndio sisi. Unategemea nani leo kama mnaweza kupata matokeo? Nani leo unamuona akiwa anang'ara kabisa kwa mchezo wa leo?
Aliyeng'ara ameng'ara tu. Naona watatumia nguvu kubwa sana kuja kumkaba, lakini niwaambie tu watamsahau mtu nyuma huku ambaye atakuwa hani haimbwi afanye nini, ataweza kuscore.
Nani huyo?
Ataweza kuscore.
Nani huyo?
Kama babu ataenda kumwamini Saido Ntibazonkiza, ataweza kuscore.
Mwamba huyo.
Kama ataanza nani nini Moses Phiri, basi matokeo utaweza kuyaona.
General.
Tutaweza kushangaa. Onana wamesema sijui hivi na hivi na hivi na hivi, unaweza kushangaa katika mechi hiyo akang'ara. Unaona? Kwa hiyo game plan tu ya mwalimu atakavyoamka yeye kwamba bwana, mimi jeshi langu leo ni hili hapa. Na tunaamini leo hii saa 11, yani baada ya kufika saa 11 tayari kikosi saa 10 kamili itakuwa tayari kimeshatoka. Tumeshajua kwamba sasa hapa leo tunapasua. Na kweli leo hii wale wa Tanzania washibe vizuri. Juma ngapi waamkie airport kuwapokea.
Airport. Kwenda kuwapokea.
Maana mashindano ya kwanza kufanyika Tanzania, African Football League, mashindano ya kwanza rais wa FIFA anasimama katika uwanja wa Benjamin William Mkapa toka umeumbwa huo uwanja.
Na akapiga Simba goli moja.
Yani mashindano ya kwanza kumleta Arsene Wenger katika uwanja huu ni mashabiki wa Simba pekee tu ambao tunaruhusiwa kuzungumza na Arsene Wenger.
Ni nyinyi tu.
Ni sisi pekee yetu tu. Na ndio sisi pia ambao tunaweza kuongea na rais wa FIFA na rais wa mpira. Ni sisi tu. Hakuna watu wengine ambao tunaruhusiwa. Mashabiki wa Simba tumepewa nafasi hiyo. Kwa hiyo lazima tujimwambafai, lazima tuvimbe. Hebu tizama mastaa wetu wote ambao wamepiga picha na marais hao wa FIFA, wa CAF, Arsene Wenger. Umetizama kwenye mitandao kama vile wamejimwambafai, sio hivi na hivi na hivi. Sisi vile vitu vyetu ni vitu vidogo sana. Yaani wewe ukipata nafasi, ukipata bahati ya kuchezea Simba, yani ni sawa sawa, yani wewe upo sehemu salama. Unaona? Yani sasa kama vile pepo ile pale unaambiwa pale amepita hapa. Yaani wewe tayari umeshaambiwa bana pepo hii hapa, huku motoni wewe pepo ni hapa hivi.
Ushapewa ishara.
Tayari ushapewa ishara. Kwa hiyo sisi ni tofauti na timu zozote hapa Tanzania na Afrika. Tumepata nafasi hiyo, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tumeimbwa sana, lakini leo hii tupo hapa, ishara ya Watanzania wote wameiona, na Simba ndio watu tunaanza. Sasa subiria wao waje waingie.
Sawa bwana, mimi
Watapiga maneno mengi sana, wataongea mambo mengi sana. Sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi. Leo hii hawamo. Shindano lisilowahusu alikuhusu tu. Hata uje kwa churuku alikuhusu.
Bwana, mimi nikutakia mchezo mwema. Leo dua ya Watanzania.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi mwenyewe najitakia kwa sababu mimi si Mtanzania.
Wewe Mtanzania, kwani wewe mko nani mkimbizi?
Mimi Mtanzania.
Wewe Mtanzania baba.
Kwa hiyo dua ya Watanzania wote kwa Simba leo.
Dua ya Watanzania wote. Dua ya Watanzania wote.
Ya Watanzania wote ieleweke.
Ieleweke kwa Tanzania tu ambao ni Simba Sports Club. Wanaiombea mema Simba Sports.
Au tuseme wazalendo.
Wazalendo ni chama hicho. Unaona? Sisi dua ya Watanzania wote, yani ya wenye nchi ni Simba Sports Club. Ndio dua yao ambayo inapokelewa.
Aya.
Dua ambayo sio yenye zengwe ndani yake haipokelewi hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Na siku hiyo na leo ni siku nzuri sana. Ukiomba dua yako vizuri inapita.
Inapita.
Kwa hiyo na sisi tutakaa tutapiga dua yetu vizuri tu Mwenyezi Mungu. Tukisoma Yasini 300.
Imepenya hiyo.
Imepenya. Yaani imepenya.
Basi Allah ajalie kheri.
Alhamdulillah, natajalia heri sana tena leo hii. Leo mnyama ni hii kitu kimoja tu. Alafu watoto wataanza kuzaa huko. Sisi ni kimoja tu, alafu watoto wataanza kuzaa wao wenyewe.
Alqaidah, shabiki wa Simba na wanachama, leo mechi kubwa ya mkondo wa pili ama second leg kuwania kwenda hatua ya nusu finali AFL ama African Football League, michuano mipya, Simba Sports Club ugenini pale Cairo nchini Misri dhidi ya Al Ahly, mabingwa mara 11 wa klabu bingwa ama ile ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba kutoboa ni jambo la kusubiri na kuona 11 jioni. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Ajada Aziza Ali Shentembo, anayekupa picha ni Bruno Kalolela. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Oh, in! Wow.